Karibu mpenzi mtazamaji, na usikose kuungana nami hadi tamati mwa taarifa zetu. Naitwa Khadija Mwinyi na mtangazaji wetu wa ishara anaitwa Judith Mwamuye. Ilani iliyotolewa na Wizara ya Uchukuzi kupiga marufuku usajili wa tuktuk mpya katika kaunti ya Mombasa yazua utata baada ya wawakilishi katika bunge la kaunti ya Mombasa kupinga ilani hiyo. Ilani hiyo imepinga kusajiliwa kwa tuktuk mpya kuanzia tarehe 1 mwezi Julai kwa madai ya kupunguza msongamano unaoshuhudiwa katikati mwa jiji la Mombasa. Samson Mwasi anatuarifu.
Usafiri wa tuktuk umesheheni katika kaunti ya Mombasa, haswa kwa wepesi wake wa kubeba abiria watatu na mizigo yao na kuweza kufika njia za katikati ya mitaa, sehemu ambazo magari ya usafiri wa umma matatu haziwezi kufika. Lakini sasa biashara hiyo huenda ikakumbwa na changamoto baada ya waziri wa uchukuzi katika kaunti ya Mombasa Tofik Balala kutoa ilani ya marufuku ya usajili wa tuktuk mpya kutumika katika biashara hiyo ya uchukuzi.
Kwa tunaona tuktuku ni moja ambayo inaingiza pesa nyingi katika local revenue collection. Ikiwa takatizia mambo kama haya, then what about our budget deficit? Because budget tumepicha juzi tukijua kwamba tuktuk ni moja ya zile revenue zitaingia. Leo akizikatiza revenue tutapata wapi?
Vilevile viongozi hao wamemtaka waziri huyo wa uchukuzi kueleza namna alivyofikia maamuzi hayo na kutumia kigezo gani.
Mfano mzuri katika biashara ya tuktuk, mtu aliagizia tuktuk, si ndio? Zinakuja, which means atazipeleka wapi hizo? Kwa hivyo lazima kuna policy, a duration. Tunaona juzi Uhuru Kenyatta alirescind the decision ya matatu, si ndio? Pia tunamwambia pia rescind the decision ya tuktuk because watu wetu wataumia zaidi.
Kulingana na baadhi ya waendeshaji tuktuk jijini humu, wameashiria kutoridhishwa na ilani hiyo, wakidai itaathiri biashara hiyo ambayo wengi wameitegemea katika kujikimu kimaisha, huku wengine wakidokeza kuwa itasaidia katika kuweka nidhamu katika barabara za jiji la Mombasa.
Hilo swala mimi siwezi liunga mkono kwa sababu tutaumia watu wengi sana, sababu kuna wengine wameenda driving saa hii na wametegemea hiyo tuktuk.
Kunazo zile ambazo zimenunuliwa tayari kama kule ziko kwa showroom, kwa nini zile itakuwa sasa zitakosa kwa kuuza. Na pia sitoshe tukiangalia zenye ziko hapa bado hazijafika ile kiwango cha kwamba zio hatuwezi tukaleta zingine, kwa sababu hizi zinafanya na kuna zingine zimeharibika tayari ambazo zina hizi namba zinataka replacement. Labda tungeangalia kwanza upande mwingine tuone ni ngapi research zifanye, ni ngapi zimelala kule magereji na wapi na wapi na zina namba, zile ziweze kureplace kwanza kabla tulete zingine, kabla ifungwe.
Tukutuku kwa Mombasa imejaa sana, imejaa na sisi vile kama sisi wafanyabiashara wa tukutuku tunaona wakipunguza na tunaona biashara itaendelea vizuri, sababu tukutuku zimejazana Mombasa County sana. Zikipungua wakikataza namna tutasikia vizuri, at least tukutuku zitapungua na kazi itakuwa nyingi.
Kwa upande wa wakazi ambao ni ndio wafaidi wa biashara hiyo, wamedai kuwa ilani hiyo haijaangazia walengwa wa biashara hiyo ikizingatiwa ni kitega uchumi cha kaunti hii.
Ningependa kuwauliza hawa waliofanya uamuzi huu wafikirie mara mbili mbili, wafikirie mara mbili mbili. Wanataka kutuongezea wakora na wahuni watakaokuwa compromised, watakuwa compromised hawa vijana, kwa sababu kama hiki ndio kitu wanachokitumia kupata riziki zao za kila siku. Na kumbuka nimesema si lazima awe ana familia, lakini wengi wana familia.
Kwa nini wame come up na hiyo idea, but siwezi judge kama bad idea, but sasa wasifanye iko tu hivyo immediately, na vile walikuwa wamezoesha watu ku commute na tuktuk because it's the easiest way of communication when you are cutting across town. Wangetupatia time watu wa tuktuk na abiria wa tuktuk pia na alternative measures kama like wapatie specific routes wakuwa wanazitumia, but isikuwe ati kama tuktuk zikuje ziondolewe.
Tuktuk imepeana ajira kwa vijana wengi, na sio ajira tu, lakini pia imerahisisha uchukuzi hapa mjini Mombasa. Swali ni je, serikali ya kaunti ilizingatia nini walipoamua kuchukua uamuzi huo? Samson Mwasi, Pwani TV.